Asante sana Crispin, na kabla hatujazungumza ama hatujamsikiliza kocha Cedric Kaze wa Young Africans Sports Club, nitumie fursa hii kuwakumbusha kwamba mchezo huu utachezwa kuanzia majira ya saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na viingilio katika mchezo huo mzunguko ni shilingi 5,000, jukwaa la VIP B na C ni shilingi 10,000 na VIP A ni shilingi 15,000. Bila shaka kwa aina ya burudani ambayo inapatikana kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC msimu huu, hakuna ambaye anaweza kupanga kukosa mchezo. Cedric Kaze, si wote tulipata nafasi ya kufika mazoezini na kuangalia vile ambavyo timu inajiandaa kwenda kuivaa Dodoma Jiji kwenye mchezo huu namba 87 wa ligi kuu ya NBC. Hii ni nafasi yako sasa kutueleza vile ambavyo mmejiandaa na wapenzi wa ligi kuu ya NBC watarajie kuona mchezo wa aina gani hiyo kesho. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Ni kweli tunaenda kwenye mchezo wa Dodoma, ni mchezo wa mwisho wa kufunga mwaka. Tunajua ugumu wa mechi hiyo. Sana sana tunajua ugumu wa kucheza na Dodoma. Ni timu yenyewe imeshakuwa na uzoefu kwenye ligi. Ni timu ina mwalimu na uzoefu kwenye ligi. Na ni timu yenyewe wakati tunacheza naye inakuwa ngumu kufunga juu haifunguki sana. Lakini kwa hiyo yote tumejiandaa vizuri. Tumepitia mechi tumecheza nao mwaka jana, tumepitia mechi zenye wamecheza na sisi wenyewe tukapitia zenye tumecheza. Rekebisha vyenyewe vinatakiwa kurekebisha, na tuna imani kama kesho tumejiandaa vizuri kwa kusema tukuwe na performance nzuri uwanjani, na hiyo performance nzuri ndio itatutuma tutafute hizo pointi tatu. Kuna muongezeko wa majeruhi. Juma Shabani ameumia kwenye mechi ya Biashara. Paka hivi hajafanya mazoezi. Tunangoja siku ya leo mazoezi ya mwisho juu tufanye assessment ya kwake, juu tuangalie kama tunaweza mtumia wala hatuwezi. Na gisi mnajua pia goalkeeper Djigui Diarra na yeye ameenda kwenye majukumu ya timu ya taifa kwenye AFCON. Hiyo ni mchezaji mwingine mwenye hataonekana kwenye mechi ya kesho. Lakini tuna wachezaji wengi wazuri na tuna imani kama wenyewe watakuja kukamata nafasi zao na watafanya vizuri pia. Nadhani hiyo ni nabaki mazoezi ya leo kuangalia na pia kuangalia kama karatasi zake zimekamilika, process ya kwake imekamilika kwa kusema aruhusiwe kucheza. Kuna vitu viwili, kuna administration side ya transfer ya kwake na kuna pia kuangalia kama mchezaji anaweza kuwa vizuri kucheza mechi ya kesho, lakini ni mchezaji mwenyewe amekuwa kwenye mwendelezo wa mechi sasa. Kwa hiyo hatuna shaka sana sana kwenye match fitness ya kwake wala awareness ya kwake juu ya mchezo. Tunataka tu tuangalie kama administration side ya transfer ya kwake itakamilika leo juu akuwe katika options zenye tunaweza kuwa nazo kesho. Ni kweli mechi mbili zinapita tumeconcede magoli za mapema, na hiyo kwa hii masiku ya mazoezi ni kitu chenye tumerudia eko. Hatusemi sio kosa la mtu wowote, lakini ni jukumu la timu nzima, ni jukumu la timu nzima kuhakikisha kama tunaingia uwanjani tuko fully focused, tuko fully concentrated kwa chenye kinaweza katokea, na naamini kama kitu kama hicho tumekitumika eko mwa hizi siku mbili kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye videos zenye tunafanya, na tuna imani kama hatutakuwa na surprise na bad surprises za hivyo tena.